Kuwa wameushika mpira vizuri.
Wanajitoa. Kapombe anapoteza nafasi ile. Coutinho, Hamis Tambwe, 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 Kaseke kwa kasi kabisa, hatari kule.
Kaseke aliutoa mpira pembeni baada ya kuingia nao ndani ya 18.
Aishi Manula anaonyesha kwamba hayuko vizuri. Sasa huyu goalkeeper akitoka na mikwaju ya penalty inakuja, itabidi apishe mwenzie aingie, pengine atakuwa hodari zaidi kwenye mikwaju ya penalty.
Penalty hazina mwenyewe. Unaweza kuwa umedaka mechi ya kwanza vizuri, mechi iliyopita alicheza
Mambo yakawa magumu.
penalty ya Haji. Lakini unaweza kukuta leo pengine asicheze hivyo, akacheza penalty ya mtu mwingine.
Penalty ya Haji Mngwali haikuwa nzuri sana, ikaishia kwenye mikono yake, na sasa leo pengine itakuwa namna nyingine. Kuna mzozo pale kati ya Erasto Nyoni na Hamis Tambwe. Mwamuzi anaambia hebu tulizeni jazba, tulieni, mimi ndio nawaambia hivyo, mimi ndio mwamuzi wa mchezo, acheni mambo ya namna hiyo, jazba jazba hizi hazifai. Pascal Wawa naye anawaambia basi amekwisha. Maana zile ndevu zake na ule upara, burudani kweli kweli.
Pamoja kwamba wameachana kwa amani, lakini hawakuwa vizuri.
Taban taruhusu kuelekezwa lango la Azam. Dakika sekunde tu kadhaa zimesalia sasa, kwa mujibu wa kronomita ikienda sawa. Taban Kamusoko anapoteza. Haruna Niyonzima, Jean Farid Musa. Haruna
Hivyo ndio vitu ambavyo Haruna huwa hana faida, kwa sababu dakika zimekwisha, lakini unakaa na mpira muda mrefu, kitu ambacho inakuwa haina faida kwenye timu.
ndio anavyotaka hivi. Kabumbu ni pepo. Anapanda kwa kasi sasa huku. Foul utapigwa mpira kuelekezwa lango la Yanga. Mpira umemalizika uwanja wa Taifa na filimbi ya mwamuzi Martin Sanya nalia kuashiria kumalizika dakika 90 za kawaida za mchezo huu, na sasa ni moja kwa moja kama nilivyokuarifu pale mwanzoni kwamba kutakuwa na mikwaju ya penalty, na hii ni mechi ya pili mfululizo inakutanisha timu ya Yanga na Azam, inakwenda kuisha kwa mikwaju ya penalty kama ambavyo robo finali iliyowakutanisha michuano ya kombe la Kagame mwezi uliopita walitoka sare na kwenda kumalizika kwa mikwaju ya penalty, ambapo penalty ya Haji Mngwali, mlinzi wa kushoto wa Yanga, iliishia kuokolewa na goalkeeper Aishi Manula. Na sasa basi leo historia ile ile inakwenda kujirudia. Unaona nini kwenye fikra zako Joseph? Burudani ziko nyingi tu uwanjani hapa,
Naona kabisa kwamba Yanga bado hawajarudi kwenye ile saikolojia ya penalty.
mambo hayo ndio burudani yenyewe ya kabumbu ya mashabiki hao.
Wamekuwa siku zote
Naam,
Yanga bado hawajarudi kwenye, kwa sababu unajua kabisa kwamba walitolewa kwa penalty na walikuwa wakikosa penalty mara nyingi sana. Kwa hiyo mashindano mengi Yanga wamekuwa sio wazuri kwenye penalty. Kwa hiyo bado hawajakaa vizuri, na umeona Azam walikuwa wame slow down, wamepunguza ile kasi ya mpira, ni kama vile walikuwa wanasubiria penalty.
wanasubiri kwenda kwenye penalty.
Kwa hiyo wanajiamini, wanaweza kufanya vizuri kwenye penalty. Pamoja kwamba penalty ya
Lakini penalty kama wanavyosema Hazina mwenyewe, basi acha tusubiri. Azam wao pengine wanahisi wao ndio wenyewe wa penalty. Mwamuzi Martin Sanya akiwa na wasaidizi wake. Mashabiki hawa wa Azam na Yanga wanapigana mkwara kweli kweli hapa, kila mtu anamtisha mwenzie. Haya sasa, huyu anaitwa Ali Yanga, huyu ni Ali Yanga. Burudani kweli kweli hii. Ali Yanga huyu, na huyu ni Steve Yanga. Hao wote walikuwa, huyu alikuwa mshabiki na alilia, huyu ali wa kulialia, huyu alikuwa analia kabisa machozi, na naye uzalendo ukamshinda akaamua kuhamia timu ya Azam. Sasa huyu yeye kabaki kuna timu yake ya Azam. Kwa hivyo kila mtu anamchimba mkwala mwenzie.
Bado unaona nyuso za washabiki wa Yanga
Hazionyeshi ile amani ya furaha
kwamba tunaingia kwenye penalty tutafungwa.
Lakini ya Mungu mengi, acha tusubiri tuone nini kitatokea baada ya hapa. Haya, huyu anapiga simu na mwenzie kule alikuwa ananyanyua simu yake, kila mtu anamtisha mwenzie. Sasa soka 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 lo, hiyo nini tena mebu? Huyo naibu waziri huyu wa fedha, alafu na huyo ni Ridhiwani Kikwete. Hao ni mashabiki wa Yanga nao wamejiweka wazi kabisa kwamba wao ni mashabiki wanaoshabikia Yanga. Sasa sijui nao wako roho juu hapo, wanasubiri kuona mambo yatakavyokuwa, kwamba ukiwapeleka kwenye penalty Yanga basi wao wanashinda mara chache zaidi kuliko ambavyo wanavyofungwa wao kwenye penalty.
hawana nyuso za furaha kama
Rais wa shirikisho la kabumbu Tanzania TFF Jamal Malinzi pia yuko pale na mgeni wake Suleiman Kova, mkuu wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na mashabiki wengine wengi.